Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunauweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba safari hii baada ya kuweza kutoa kombe la shirikisho, nguvu zote ameweza kuzihamishia kwenye upande wa kombe la ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na kombe lile la FA, yani Azam Sports Federation Cup, baada ya kuendeleza ubabe kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara, ukiweza kushuhudia mchezo wa mwisho akiweza kumpa mtu 2-0. Hapa nazungumzia Kagera Sugar pale kwa Mkapa. Mchezo mwingine ambaye amekucheza leo hii ni mchezo wa kombe la FA, ukiweza kushuhudia mnyama Simba akiondoka kuelekea nusu fainali kwa kishindo kweli kweli, baada ya kuweza kumgaragaza. Hapa nazungumzia Pamba kutoka kule Mwanza, mchezo ambao umepigwa majira saa 1 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, ukishuhudia Peter Banda, Kibu Dennis, Yusuf Mhilu wakiendeleza ubabe kweli kweli ndani ya kikosi hicho cha mabingwa hao wa nchi. Sasa unafahamu baada ya mchezo huu huwa kuna tambo ambazo wawili hawa huwa wanaluka nazo, hususan hapa nazungumzia upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Unakutana na msemaji wa klabu ya Simba mwenyewe Bwana AHMEDY ALLY, mzee wa pumzi ya moto, ameweza kutuma salamu kwa wababe ambao wanakutana nao. Unafahamu baada ya kuweza kufanikiwa kuweza kuenda nafasi nyingine, wanaelekea nusu fainali ambapo tayari yupo mtu kule ambaye aliweza kutangulia. Hapa nazungumzia Young African, wanakwenda kukutana naye kwa mara nyingine tena, yani dabi ya Kariakoo inaenda kukutana tena kwa mara nyingine. Sasa AHMEDY ALLY ameweza kutuma salamu kuelekea kule Young African kwa mwananchi, anakuambia kwamba ushindi wa leo tunauelekeza kwa Young African, yani utopolo, kwa sababu sisi tuna imani kwamba hili kombe siku zote huwa ni la kwetu. Tulichowafanya Kigoma tunakwenda kuwafanya nusu fainali, ambapo tutakwenda kukutana, tutahakikisha kabisa huyo midaka mishale atageuka siku hiyo kudaka pumzi ya moto, kwa sababu ya ubora ambao tumeuandalia timu yetu. Tuna imani kwamba kombe la shirikisho la Azam, wao wenyewe Azam wanatambua kwamba bingwa ni nani. Kwa hiyo tunakwenda kuchukua kombe hili kibabe. Nusu fainali tuna imani kwamba lazima tuweze kuvuka na kuhakikisha tunachukua ilo kombe la Azam Sports Federation Cup. Hizi ni salamu kwa Makolo na nampelekea moja kwa moja yule msemaji ambaye anaendelea kupiga kelele za Morrison kwenda kwao. Hapa namzungumzia Bwana Haji Sunday Manara kuhusiana na kile ambacho amekuwa akiendelea kukiongea na kusema kwamba Morrison anakwenda Yanga. Kwa hiyo akamtumia salamu akamwambia ushindi huu wa leo anaupeleka kwa msemaji huyo wa Yanga, akimwambia kwamba ajiandae kuweza kumvutisha pumzi ya moto panapo majali wakiweza kukutana kwenye hatua hiyo ya nusu fainali. Bado TFF hawajaweza kutangaza ratiba itakuwa ni lini na itaweza kupigwa kwenye uwanja upi, lakini kuna makadirio ku CCM Kirumba au kapelekwa Amani kule Zanzibar. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.